Vijana sita kutoka kanisa la PCEA Makongeni Thika wamezindua kibanda cha kunyunyizia watu vieuzi mwili wote. Kibanda hiki kina tapu mbili kwa upande wa kulia na kushoto na nyingine upande wa juu inayonyunyizia kichwa, bega na mgongo vieuzi. Eric Karau, ambaye ni kijana mmoja wa wale waliozindua kibanda hiki, anasema walikitengeneza katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona na kinaweza tumika katika sehemu zilizo na watu wengi.
Mtu anapoingia kwa ule upande wa kwanza, kuna sensor ambazo tumeweka ambazo zitakuwa zita sense the presence ya mtu katika booth hili. Wakati zime sense, tumeziconnect through the control kwa sprayers ambayo kuna dawa maalum ambayo tumechukua. Ile dawa utanyunyiziwa kwa mwili yako.
Eric, ambaye alihitimu na shahada ya uhandisi kutoka chuo kikuu cha Dedan Kimathi Nyeri, amesema kuwa wazo la kibanda hiki ni kunyunyizia hadi nguo vieuzi, kwani virusi vya korona vinaweza kuwa vimejibana kwa nguo, akisema kiliwagharimu shilingi 138,000, akidokeza kuwa wanajitahidi kupunguza bei ya uzalishaji ili kufanya watu wengi kumudu teknolojia hii.
Wakati unapopita kwa hiyo booth, hii dawa maana yake ya kunyunyizia watu ni ku ensure that hauja spread hizo virus kwa watu wanaokaribiana na nyinyi. Na hiki kifaa ama hii booth inaweza tumika sana mahali watu wanakusanyika, kama kwa shopping malls, kama kwa soko, kama kwa bus stops na mahali kwingine, hata kwa makanisani yetu ambapo watu wanatangamana.
Mbunge wa eneo la Thika Patrick Wainaina, aliyefika katika kanisa hili kuzindua teknolojia hii, alisema Kenya ina uwezo wa kujitegemea kiviwanda na hakuna haja ya kuagiza vitu kutoka mataifa mengine ili hali vinaweza kutengenezewa hapa nchini.
And I really want to say this is very, very important because before COVID-19, we never believed in ourselves. Now you can see that the youth can get together, come together, and they can make a sanitizer booth that is totally, fully automated. When you get in, it can sense you, spray you. When you get out, it stops by itself. And you can see it's a very, very beautiful job over here.
Vilevile Wainaina amesema kuwa amepeleka mswada kwenye bunge la taifa wa kutaka vitu vinavyotengenezewa hapa nchini visiagizwe kutoka mataifa ya nje. Mswada huu ukilenga kukuza uchumi na viwanda humu nchini.
I've got a bill that says that whatever we can make in this country, why do we have to buy it from outside? You can see my bill, even before it's enacted, is coming to pass. All these things before you could only buy them from China. And what you're saying is, if we can make this, then what is a jiko that we import? What is a pan? What is a wheelbarrow? Why do we have to import these things when we can make these kind of innovations? Now that we have been shown that there's a silver lining in COVID-19, please let us not go back to where we came from.
Hapo awali, katibu mratibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Lawrence Karanja alisema ni fedheha kubwa kuona gonjwa la korona ndilo limefanya Kenya kufahamu uwezo wake wa kiviwanda na kuahidi kuwa wizara hii itawasaidia wavumbuzi kusajili kazi zao na kuwaunganisha na mashirika yanayoweza kununua teknolojia hizi ili kukuza sekta ya viwanda humu nchini.
You have a partner in us. We shall endeavor to link you to our SMEs, small and micro entrepreneurs, so that you can showcase your technology, you can sell your technology, and the small and micro entrepreneurs can take that technology, apply it, so that our country can move to we can achieve our target of industrialization, being an industrialized nation.
Kutoka Thika ni Weru Mwangi na hii ni TV47.